Wakazi Kisumu walibaki vinywa wazi baada ya jamaa mmoja kudaiwa kumdunga kisu mwanamume wa umri wa miaka 48 kutokana na mzozo wa shamba katika kijiji cha Chulaimbo. Walioshuhudia mkasa huo wanasema mzozo wa shamba ulianza mwendo wa asubuhi baada ya Peter Caleb kuvamiwa na familia moja alipokuwa akilima kwa madai kwamba mtazamaji amenyakua shamba hilo. Kulingana na Peter Ondu ambaye ni mjomba wake, anasema marehemu amekuwa akizozana na mshukiwa kwa muda juu ya shamba lake. Sasa wanaomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kumchukulia hatua mshukiwa ambaye bado hajapatikana kufikia sasa. Mwili wa Peter unahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Jaramogi Oginga Odinga uchunguzi unapoendelea.
Stepmother ambaye anaishi hapa alisema huyu hawezi jenga hapa, watamuua. Walisema hata mbele ya wazee, na tulikuja tukamwambia wazee, tumesikia huyu kijana na mama yake wanasema wataua yeye. Alafu chenye imefanyika leo asubuhi, no jana, huyu mama alikuja na vijana wengine kuja kumvamia kwa boma, wakuja wapande hapa, walikuja kulima. Walilima huku nyuma ya nyumba ya boma, akalima mbele. Sasa wakati huyu aliwaambia hapana, mnapanda hapa kwa nini na hii ni boma yangu? Alinipigia nikamwambia enda report kwa polisi Maseno. Alienda akaripoti akachukua OB number jana. Kutoka Maseno akaenda kwa chief. Chief akamwambia kuje leo launch complaint, aitwe kwa baraza. Sasa jana huyo mama alimthreaten ati hata maliza siku 2 kama hajauliwa.